Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni kwa furaha tena naweza kualika kuungana nasi katika kipindi hiki, kipindi kikiwa ni historia tuiangalie kwa mtizamo gani au kwa jicho gani, na kama ada ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami katika studio hizi ambaye anatufafanulia mada hizi si mwingine bali tumemkalifu shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani Khatib, ambaye ndiye anatufafanulia mada hizi kwa urefu. Tunaangalia bado maneno ya Al-Imam Hussein ya kwamba mimi mfano wangu mimi hatoi baya kwa siri, na mfano wangu mimi hawezi akampa baya mfano wa Yazid. Tunaangalia kwa nini Al-Imam Hussein aseme mfano wake, mbona asiseme mimi? Mimi siwezi nikampa baya yule, ama mimi siwezi nikatoa baya kwa siri. Hii inatuonyesha kwamba tunapata mafunzo mengi sana, na ambaye anazidi kututolea mafunzo haya ni shekhe wetu. Tunamkaribisha tena siku hii ya leo, na ni furaha kuwa naye tena katika studio hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, karibu, natumai unaendelea vyema tokea jana inshallah.
Shukran, ahsant.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ni kama ulivyogusia, ni jambo muhimu sana, na kama tulivyosema katika kipindi kilichopita jana, ni kwa nini al-Imam al-Hussein alayhi salam aseme mithli asiseme mimi. Hii inatoa picha ya uwazi kwa kuwa haraka ya Imam Hussein alayhi salam haikuwa haraka ya yeye kama yeye.
Naam. Naam.
Hii ni meseji muhimu sana kwa wale wanaoona kwa nini kila mwaka munakaa munaomboleza tukio la Karbala, kwa sababu hili ni tukio ambalo linatupa picha, linatupa sura kamili.
Naam.
Sura kama hii inatuambia sisi vipi tuweze kuamiliana na wale watu ambao watakuwa ni mithlu Yazid, na vipi tuamiliane na wale watu ambao watakuwa ni mithlu Hussein alayhi salam, kwa sababu sisi tunaamini kila mahali pakiwa na mfano wa Yazidi basi lazima apatikane mfano wa al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Naam. Mfalme Hussein.
Na ndipo pale ukiangalia katika historia tujiulize kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali alifungiwa katika Shi'bi Abi Talib. Tukirudi katika baadhi ya matukio alipokwenda Madina, kwa nini alipokwenda kule ilikuwa ni matukio tofauti na yale matukio yaliyokuwa wakati alipokuwa Maka.
Naam.
Kuna wakati aliingia kwenye mapambano, kuna wakati alikiweka mikataba ya sulhu, akitia mikataba na akiamiliana na watu tofauti tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum.
Naam. Naam. Min diyarikum
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwa kuwa anatueleza na anatutaka kwa kuwa sisi, yule mtu ambaye hajakupiga vita, mtu ambaye hana tatizo na wewe, mtu ambaye si adui yako, sio kwa kuwa wewe umfanyie uadui. Hapana, huu si Uislamu.
an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Ahsant, ni lazima uwatendee wema, ukae nao kwa wema, na huu ndio Uislamu unaotaka. Uislamu hausemi kwa kuwa mtu ambaye si dini yako basi umpige vita, umkate vichwa, au useme kwa kuwa hawa ni hivi na hivi, kutega mabomu na nini. Hapana. Na hapa ndipo al-Imam al-Hussein alayhi salam alipotupa picha kamili, kwa kuwa ni lazima mithlu al-Imam al-Hussein wakati wowote utakapopata kuna mfano wa Yazidi, basi wewe kuwa ni mfano wa al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Naam.
Sasa hapa ndo tukiangalia pia katika Uislamu kuna mafunzo chungu mzima ambayo yanatuambia vipi kwanza mtu aweze kuijua nafsi yake. Akishajijua yeye ni nani na ana nafasi gani, basi atajua kwa kuwa yeye ana majukumu gani. Mfano tuangalie, kuna maneno ambayo yamepokewa na kutoka kwa Imam Ali alayhi salam. Imam Ali anasema, ni maneno marefu nitafupisha. Alisema, amma ba'd fa inni usikum bitaqwallahi wal amali bima antum anhu mas'ulun fa antum bihi rahnun wa ilayhi sairun.
Imam Ali alayhi salam hapa anasema ninawahusieni nyinyi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutenda mambo ambayo nyinyi mtaulizwa.
Mhm. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu fa antum bihi rahnun ilayhi, kwa sababu ikiwa ni wadhifa wangu mimi, nimeshajijua ni nani, nina nafasi gani katika jamii, kwa hiyo nina wadhifa mimi pale.
Mhm. Mhm. Naam.
Wadhifa kwa maule ni lazima niutekeleze kama Imam Ali alayhi salam anavyosema. Kwa sababu gani? Nisipoutekeleza nitaulizwa.
Naam.
Ni lazima niutekeleze vile vile inavyotakiwa. Lakini kwa sababu gani? Ikiwa itakuwa sijajitambua, sijajielewa, ni kama nilivyosema, hii sijajitambua au sijajielewa, mimi kama mimi mtu na mimi kama mimi jamii.
Naam. Mhm.
Kwa sababu ikiwa tutakaa mimi kama mimi ambayo ni jamii, siku zote tutashindwa kujielewa, hatuwezi kwenda mbele,
Naam.
kwa sababu hatuna kitu sisi ambacho hatuna, tuko na kila kitu, lakini tutajivunja sisi wenyewe kujiona hatuna, na mpaka tutaamini hatuna kweli,
Mhm. Mhm.
kwa sababu bado hatujakubali. Na ndipo kuendelea Al-Imam Ali salamullahi alayhi anasema fawarabbik lanasalannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, kwa kuwa mutaulizwa nyote, mutaulizwa, kwa kuwa kila mtu ana wadhifa wake, kila mtu ana jukumu lake.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ni lazima atekeleze ule wadhifa wake na jukumu lake.
Mhm.
Mimi kama mimi binafsi, mimi kama mimi familia, mimi kama mimi jamii. Na ikiwa tutaangalia kwa mtazamo kama huu, basi urongo tutafika na tutakwenda. Lakini sasa wewe angalia leo jamii yetu, kuna mambo mingi. Mfano mdogo, ikiwa mimi nitaanzisha mfano ni chuo kikuu mfano, au mfano hospitali kwa jina la chuo cha Kiislamu mfano,
Naam. Mhm.
au kwa jina la hospitali ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima chuo kama hiki au hospitali kama hii iwe na nidhamu ambayo nidhamu kama ile inakubaliana na misingi ya Uislamu, kwa maana kila mmoja aliyoko ndani pale atekeleze wadhifa wake kwa misingi ya Uislamu, kwa yeye kama yeye, yeye kama jamii, kwa sababu ameshaingia katika jamii, kwa sababu kimeitwa chuo cha Uislamu.
Mhm. Cha Uislamu
Kwa maana ni kila mmoja lazima atekeleze wadhifa wake kama jamii.
ili Uislamu uonekane katika.
Ahsant. Na Uislamu uwe na picha mzuri.
Mhm.
Lakini iwapo chuo kama kile au hospitali kama ile imekuja kwa jina hili, jina ambalo ni kubwa, linatazamwa na kila mtu kwa kuwa hii ni mfano au ni chombo cha Uislamu, kisha ikawa ndani kuna watu hawatekelezi wadhifa wao vile inavyotakiwa, ndipo pale inatuhumiwa Uislamu.
Mhm. Naam. Naam.
Inaonekana kumbe Uislamu ni uzembe.
Ndipo Al-Imam Khomeini katika maneno yake anasema, mimi nilikuwa shadidi sana kwa mtu ambaye ni shekhe wa Kiislamu kushinda yule ambaye ni polisi anayepinga utawala wangu, kwa sababu utawala wangu ndio unaweza ukawa kidogo tumekosea, lakini huyu shekhe akikosea ni kwamba Uislamu umekosea.
Ahsante, ahsante,
Ndio maana nikawa niko shadidi sana kwa watu kama hao.
ahsante.
Naam.
Hii ni muhimu sana, na ndio hata kuna baadhi ya mazungumzo yake na kuna baadhi ya mashekhe wananukuu katika hotuba zao, ijapokuwa sijayaona katika kitabu au sikokuwa sijafuatilia.
Mhm.
Wanasema kuna wakati kuna mtu alikwenda kumshtakia kwa kuwa kuna shekhe fulani amevaa vazi la Uislamu na ameweka kilemba kwenye kichwa chake kwa kuwa yeye ni mwakilishi au ni shekhe wa Kiislamu, lakini anafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa.
Mhm. Mhm. Naam.
Imamu aliwajibu Imam Khomeini akamwambia, kwa kuwa hili si vazi la Kiislamu bali ni vazi ameliiba, kwa sababu yeye si Muislamu au yeye hafai kuwa mwakilishi wa Uislamu.
Mhm. Mhm.
Kwa maana wewe angalia, ni lazima yani utoe picha kama hii, na hii ndio hii katika historia pia ni lazima useme hivyo, kwa sababu ikiwa kama ungemtetea ina maana umeshawaambia watu kwa basi haya anayoyafanya yanafaa.
Naam. Mhm. Yanafaa katika Uislamu. Mhm.
Sasa wewe angalia Imam Khomeini alisema nini? Ni vazi ameliiba, yani hili vazi hafai yeye kulivaa.
Mhm. Naam.
Lakini sasa ikiwa itakuwa sisi hii hatutekelezi vile inavyotakikana, na nimeshavaa lile vazi la Uislamu, ina maana ninatoa picha mbaya.
Naam.
Na haya yanafanyika sana katika jamii zetu.
Mhm.
Unasikia mtu amevaa vazi la shekhe, anafanya mambo chungu mzima ambayo hayafai, au mtu amevaa vazi la udaktari lakini si mwaminifu katika kazi yake.
Hayafai. Naam. Naam.
Na sasa kwa hiyo yeye mtu anapomwangalia kwa kuwa huyu ni Muislamu, huyu waswali, wafunga na amekwenda na hija, basi huu ndio Uislamu unaomruhusu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaupakiza Uislamu, na hapa ndipo pale ile mithli itakuwa bado hatujaielewa, kwa sababu lazima nijielewe mithli inatoa ujumbe gani, kwa sababu ni lazima ule upande wa pili ione ile picha vizuri ya Uislamu.
Hatujaelewa. Mhm. Mhm.
Na ndo kuna baadhi ya maulamaa wale wanaosema kwa kuwa ikiwa utaingia kwenye Uislamu kupitia picha ya Waislamu, basi wao wao pia wanaweza wakakutoa.
Mhm. Naam.
Kwa sababu leo nimeona wamefanya mambo mazuri yakanivutia nikawa Muislamu, kesho nikiona wamefanya maovu pia watanitoa.
Nitatoka vile vile. Naam.
Lakini ikiwa kweli nitajua ule Uislamu wa hakika kupitia Uislamu wenyewe, basi urongo, hata nikiona kitu fulani mimi nitajua hawa, nitasema urongo yaliyofanywa na Yazidi, Yazidi haakilishi Uislamu.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ikiwa mimi itakuwa na picha yangu kuko huyu ni Muislamu, huyu huwakilisha Uislamu, basi kila yale maovu yanayokuja mimi
Mhm. Mhm.
nitakuwa na yapeleka kwenye Uislamu. Na ndipo hapa wakasema kwa Uislamu hatuwezi kwenda mbele.
Mhm. Naam.
Limadha taakhara almuslimuna, vitabu kadhaa zimeandikwa kwa swali kama hili, kwa nini wamechelewa Waislamu?
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini sio limadha taakhara alislamu, Uislamu haujachelewa kwa sababu Uislamu umetoa kila kitu, uko sawa kabisa.
Hujachelewa. Uko sawa kabisa. Mhm.
Na ndipo hapa pia kuna maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Imamu Ali alayhi salam anayosema, ni maneno marefu pia nitajaribu kuyafupisha.
Naam. Mhm.
Anasema, atazamu annaka jurmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar.
Jurm. Mhm.
Hii hebu tuiangalie hii inatoa ile ile message ya Imamu Hussein alayhi salam, kwa maana kwa kuwa mimi sijajitambua, kwa hiyo ninajiona sina, ni mtu tu wa kawaida, ninajifanyia tu, yani kila ninachotaka mimi, uamuzi wangu ninafanya na hali ya kuwa mimi nina nafasi katika jamii yangu, nina nafasi katika familia yangu.
Mhm. Mhm. Mimi ni mtu tu. Mhm. Mhm. Mhm.
Lau nitaitekeleza hii inavyotakikana, basi mimi nitaweza kuitengeneza jamii yangu au nitaweza kuitengeneza familia yangu.
Mhm. Mhm.
Na ndipo hapa Imamu Ali anasema wafika ntawa alalamul akbar, kwa sababu binadamu ndio aliyekuja ni khalifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima atekeleze ule wadhifa wake unaotakiwa.
Mhm. Mhm.
Lazima ajitambue yeye ni nani, lazima amtambue yule upande wa pili yeye ni nani.
Mhm. Yaani hakuna Muislamu mdogo kwa ibara nyingine, kwa sababu unakuja kupata zamani, mimi nimetolewa kisa na wazee wangu, wanasema watu wengi walikuwa wanakuwa Waislamu bila kufanyiwa dawa, wakuona yule ambaye anaishi naye jirani yake anaishi Kiislamu, anafanya mambo yote, udugu, kama ni amana amepewa anatekeleza, kama ni ahadi anafuatilia.
Ahsante,
Yani mtu anavutiwa na ule Uislamu anaoishi huyu. Kwa hivyo anakuwa huyu si shekhe, ni mtu wa kawaida, lakini kwa kuwa ameuishi Uislamu anafanya inakuwa ni dawa, watu wengine wanaopokea Uislamu kwa uzuri. Lakini ikiwa mtu ataangalia mimi ni mtu wa kawaida, Uislamu tuwachie mashehe kule msikitini, yeye akawa anaharibu, kumbe hata ujirani pia akimuona anaona kumbe Waislamu ni watu bure kabisa.
ahsante, ahsante. Na hapa ndipo hata pia kuna maneno ya Imamu al-Kadhim alayhi salam, anasema ikiwa wewe utakuwa katika jamii na usiwe ni mfano mzuri, usiwe ni kielelezo kizuri, basi wewe si mfuasi wetu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa maana takikana wewe pale uwe ni kielelezo, watu wakuone huu ndio Uislamu.
Mhm. Naam.
Lakini ikiwa itakuwa ni kama ulivyosema, mtu wajifanyia fanyia tu, kwa sababu kuna baadhi ya jamii ndogo katika vijiji, kitu chochote kibaya kinachofanyika kwa wakati mdogo tu kinaenea katika kijiji kizima.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hiyo unakuta hata wale wasiokuwa Waislamu wanaona kumbe huyu kazi zake ni hizi, ashachafua jina la Uislamu.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini ikiwa kweli katika hii jamii ndogo ya watu 50 ambao ni kijiji kidogo, watu 100, 200, itakuwa kweli wale Waislamu wanatekeleza kila mtu ule wadhifa ambao unatakikana, kwa sababu kama wanavyosema maulama, kwa kuwa binadamu ni a'dhamu aya min ayatillah.
Mhm. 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 Naam. Naam.
Kwa hiyo hii aya, hii dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ikiwa utakuwa kweli ni mithlu al-Imam al-Hussein alayhi salam, basi hii nafasi yako ni lazima uitekeleze vile inavyotakiwa ili utaweza kuiathiri jamii. Lakini ikiwa itakuwa Hatutekelezi vile inavyotakiwa, hatuwezi kuiathiri. Na ndipo hapa mfano mdogo, baadhi ya maulama wa elimu za kijamii,
Mhm. Naam, dakika moja kisha tuende katika mapumziko inshallah.
asante, hawa wanasema kwa kuwa ni kitu gani kilichosababisha tuiunde jamii,
Mhm.
kwa sababu kama tunavyojua jamii ilikuwa ndogo ikapanuka ikapanuka, lakini kila mtu alikuwa anaishi kivyake vyake, yani ukifuatilia wakati wa uumbaji na nini.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini ni kitu gani kilichosababisha mpaka jamii ikaundika?
Mhm.
Je, kuna miundombinu gani au kuna mikakati gani iliweza kutumika kweli jamii ikaweza kuundika?
Kuwa jamii.
Inshallah hii tutaiendeleza katika kipindi kinachokuja.
Naam. Inshallah katika awamu ya pili inshallah.
Assalamu alaikum.
Naam. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tunakwenda kupokea kopo la maji, tutakuwa ni wenye kurejea baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki cha leo, na tunaendelea kujadili mada hii na shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani. Swali ambalo tumelitoa kabla ya kwenda kupumzika ni kwa nini jamii iundike? Mbona watu waje pamoja? Kuna misingi gani ambayo imewaleta pamoja, ambaye anatufafanulia ni shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani. Na karibu tena.
Asante. Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo kama nilivyotangulia na hilo swali ambalo umeliuliza, baadhi ya wasomi wa elimu ya kijamii wanasema hivi: binadamu alipohisi kwa kuwa yeye kuna mahitaji chungu mzima anayehitaji na hawezi kuyafikia yeye peke yake.
Mhm.
Mfano, ikiwa mimi ni mkulima,
Naam.
utaalamu wangu ni ukulima, kwa hiyo mimi ninahitaji unga,
Mm. Naam.
mimi ninahitaji mavazi, mimi ninahitaji mahitaji chungu mzima. Kwa hiyo mimi kwa sababu si kazi yangu hii, urongo sitoweza kuitekeleza.
Mhm. Kuitekeleza.
Kwa hiyo kuna wengine ninaowahitaji ambao pia wako na utaalamu huu.
Mhm.
Huyu ni mjenga nyumba, ni muhandisi, huyu ni muhisabu, huyu ni mvuvi, ili yale mahitaji yakamilike.
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu akahisi kwa kuwa yeye
Anamhitajia mwenzake
anamhitajia mwenzake. Sitoshe, la pili, kila mtu pia akahisi kwa kuwa yeye anahitaji pia kuwa na mwenzake kutokana na nini, baadhi ya matatizo yanayokuja kutoka kwa wengine, ili awe na watu pia na wanaoweza kumuhami.
kumhami.
Asante. Kwa hiyo haya ni mambo mawili muhimu ambayo ilisababisha jamii iundike,
Naam.
na ndipo kuna mmoja katika wasomi ambaye ni marhum Dr. Ali Alwardi au Alwardi asema kwa sababu kuna usomi ambao wasomi wengi wanasema kwa kuwa binadamu asili yake, asema al-insanu madaniyu, kwani mtu ambaye ametamadanika, amestaarabika, asili yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yeye anasema, anakataa, anasema asili yake ni wahshiyun, yani ni mnyama, ni kama simba tu.
Mhm. Mhm.
Yeye anataka yale mahitaji yake yafikie.
Mhm.
Kwa hiyo kwa njia yoyote lazima ayafikie, ijapokuwa kuna misingi, kwa sababu yeye ni mtu ameshika dini na nini, hii misingi inamkataza.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini sasa haya ndio haya mambo mawili ambayo ni muhimu ndio yamefanya jamii iundike.
Mhm. Mhm.
Sasa ikiwa yatakuwa yamefanya jamii iundike na kila mtu ameona kwa kuwa anamhitaji mwenzake, lakini ikawa kila mmoja hatekelezi ule wadhifa wake, ina maana itakuwa hii jamii bado imevurugika vile vile.
Mhm. Naam. Imevurugika vile.
Itakuwa kwa sababu yale mahitaji ya kila mtu ambayo anahitaji kwa mwenzake bado hajakidhiwa.
Hajakidhiwa.
Kwa hiyo ni lazima kila mmoja atekeleze ule wadhifa wake na yale majukumu yake ili hii jamii iweze kubaki kuwa imara na iweze kusimama.
Kusimama,
Bila hivyo jamii itasambaratika, haiwezi kwenda mbele. Na ndio utapata jamii huwa imesoma, ina wataalamu wengi, lakini siku zote inanyosha mkono kuomba.
kuomba.
Na ndio jamii inakuwa ni kama soko.
Mhm.
Mfano wewe uangalie, tuwe tuna mashamba ya chai, tuna mashamba ya mchele, sijui tuna mashamba ya matunda na nini, tuko mpaka na maviwanda mfano ya sukari na nini, lakini utakuta mchele wenyewe tunaingiza kutoka nje, sukari yenyewe tunaingiza kutoka nje, kila kitu, mpaka mfano walimu pia tunaingiza kutoka nje, ambapo sisi tuko na kila kitu, lakini kwa sababu gani hatujajitambua?
Mhm. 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 Mhm.
Na ndipo hapa kuna huyu aliyesherehesha Al-Kafi, Usulul Kafi, kuna mazungumzo mazuri ameyasema hapa, asema faya man huwa ghafilun an nafsihi wa jahilun bihi kaifa yatma'u fi ma'rifati rabbih
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
waqad amaraka Allahu ta'ala bitadabburi watta'ammuli fi nafsika fi kitabihi al-aziz faqal wa fi anfusikum afala tubsirun.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ikiwa ni nafsi hii tunaizungumzia roho, hapana.
Naam.
Hiki ni chombo ambacho hata maulamaa wenyewe hawawezi kufikia natija, wametofautiana tofauti kubwa.
Mhm.
Huyu anazungumzia shakhsia yako wewe, kama wewe ujitambue.
Naam.
Ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kujitambua, vipi unataka kumjua Mola wako? Kwa sababu mtu akiwa atashindwa kujijua yeye mwenyewe hawezi kumjua mwingine.
Mhm. Kabisa.
Ni lazima ajijue yeye, akishajitambua ndio ataweza kutambua wadhifa wake na kujua majukumu yake ili kuweza kuyatekeleza.
Mhm.
Bila ya hivyo hawezi kufikia natija. Na ndio kuna maneno mengi ambayo yamepokewa, nitajaribu kuyanukuu
Mhm.
yaliyopokewa kutoka kwa Imam Ali alayhi salam. Mfano anasema afdalul aqli ma'rifatul insani nafsahu faman arafa nafsahu aqala waman jahilaha dhalla.
Naam. Mhm. Naam.
Anasema akili bora, yani ile akili ambayo ni bora zaidi ni akili gani?
Mhm. Mhm.
Asema ni ile akili ambayo itampelekea mtu kujijua yeye ni nani na kujitambua.
Naam.
Mithli la yubayu sirran mithli la yubayu mithla.
Mithla.
Kwa maana ni lazima ujitambue mwenyewe.
Ujitambue mwenyewe. Mhm.
Na ndipo hapa anasema faman arafa nafsahu, kwa hiyo mwenye kujijua na kujitambua yeye ni nani, aqala,
Mhm. Huyo ndo huitwa mtu mwenye akili sasa.
ahsant, atakuwa anachukua uamuzi wa kiakili, uamuzi wa busara, uamuzi wa kuiendeleza jamii yake.
Mhm. Mhm.
Lakini
Mhm.
waman jahila,
Mhm.
mtu ambaye atashindwa kuijua nafsi yake, kujitambua yeye ni nani, dhalla, atapotea. Na anapopotea ndio kama nilivyotangulia kusema, itakuwa hakupotea yeye kama yeye, ina maana amepoteza jamii, kwa sababu yeye ni mtu ni juzu
Mhm. Mhm. Mhm.
katika jamii.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa atakuwa yeye ameshindwa kujitambua, ina maana ni sumu katika jamii.
Mhm. Naam.
Na ndio utapata baadhi ya sehemu tumekuwa tunalalamika hakuna usalama tena.
Mhm.
Na ni jamii yetu ya Uislamu, jamii ya Waislamu.
Mhm. Mhm.
Tujiulize ni kitu gani na wanaofanya ni watoto wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa familia hazikutekeleza wadhifa wake, majukumu yake, ni kwa maana haikujitambua.
Mhm.
Na ikiwa haikujitambua, ndipo hapa Imam Ali anasema waman jahila dhalla.
Mhm.
Dhalla ina maana ameharibu jamii.
Mhm. Yaani yeye atafanya chochote, atapelekwa popote, manake hajijui.
Ahsanta.
Mhm.
Na hapa ni hatari yani, kwa maana mtu ndipo pale unapata kwa ajili ya maslahi yake madogo anaiuza jamii yake,
Mhm. Mhm.
na ni maslahi machache, maslahi ambayo wewe, tuchukue mfano mdogo hivi, ni kitu gani kimetufikisha sisi mpaka tunamjua huyu mtu ni mbaya, Huyu mtu hafai, huyu mtu ni mharibifu, huyu mtu ni mfisidi, lakini kesho atakuja kusimama anapigia cheo chochote katika jamii, tutampa kura zetu kwa sababu ametupa shilingi 100 100, ametupa shilingi 200, ametupa shilingi 500.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Ni kwa sababu gani? Hatujajitambua. Lau tungejitambua mimi ni nani, yani mimi nimejiuza kwa shilingi 500.
Naam. Yani unafikiria kima yako yani ni hiyo 500.
Ahsante, ahsante. Yani na maana mimi sina thamani yoyote, mimi ni sawasawa na kilo ya mchele.
Mhm. Mhm.
Sasa hii ni hatari yani. Hii ni hatari. Huu ni ugonjwa.
Mhm.
Ni lazima ugonjwa kama huu tutafutie dawa.
Naam.
Wasomi wakae, wajue tatizo, kwa sababu tatizo linajulikana.
Mhm. Mhm.
Watafute ufumbuzi.
Mhm.
Na ufumbuzi ambao ni mzuri ni lazima kila mtu ajijue, ajitambue, atekeleze ule wadhifa wake vile unavyotakiwa.
Mhm. Mhm.
Na ndipo hapa pia tunukuu maneno mengine ya Imam Ali alayhi salam, anasema man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu wa man ajiza an ma'rifati nafsihi fahuwa an ma'rifati khaliqihi ajaz.
Mhm. Mhm. Naam.
Kisha kuna na nyingine pia anasema yule mtu asiyejua nafsi yake, shaitanu kulli insani nafsu.
Mhm.
Yani yule mtu ambaye atashindwa kujielewa, atashindwa kujitambua, basi hawezi kumjua Mola wake.
Naam.
Ina maana kwa sababu ikiwa itakuwa mimi nataka kumjua Mola wangu
Mhm.
na majukumu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mola wangu ndo aliyenipa haya majukumu na yeye ndo atakwenda kuniuliza haya majukumu niyatekeleze.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa ikiwa mimi nataka kumjua yeye, mimi mwenyewe sijijui, nitamjua vipi?
Mhm.
Kwa hiyo ni lazima nijijue mimi mwenyewe, nijitambue, nijue ile nafasi yangu, nitekeleze ule wadhifa wangu ambao unatakikana. Baadaye ndo mimi nitaweza kumjua Mola wangu, kwa kuwa aliyenituma na aliyenipa wadhifa kama huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam.
Na ndipo akasema pia kwa kuwa shaitanu kulli insani nafsuhu, yani shaitani wa kila mtu ni nafsi yake yeye mwenyewe.
Mhm. Naam.
Lakini sisi kama nilivyotangulia katika vipindi vya mwanzo, kwa sisi kila kitu tutasingizia kuna njama, kuna muamara.
Mhm.
Ni kweli hatukatai, adui halali anafanya time zote, anafanya kwa ajili ya kutumaliza.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Yeye anaangalia kila mahali ambapo pana mwanya, pana pengo, pana nafasi ya ile ajaribu kuharibu.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini sasa ni wadhifa wetu pia sisi, ikiwa tumeshajitambua basi tutajua zile kasoro, kwa sababu ni kama wale wanaosoma masomo ya mambo ya idara wanajua mfano, kwa sababu wanapanga.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sisi kuna ile mikakati ambayo ni ya muda mfupi, yatakana tufike hapa, mikakati ya muda mrefu yatakana tufike hapa.
Mhm. Naam.
Wanaangalia baada ya ule muda mfupi kweli wamefikia. Ikiwa hawajafikia, wanaangalia kasoro ziko wapi, kwa nini tusifikie, kwa nini hizi kasoro zitokee, tatizo liko wapi, wanajaribu kutengeza.
Mhm.
Haya ni mambo ambayo yatakana yapangwe, lakini bila ya kupangwa tutafikia vipi? Hatutaweza kufikia.
Mhm.
Kwa hiyo ni lazima tukitaka kuitengeza jamii yetu, ile maneno aliyosema al-Imam Hussein alayhi salam, mithli la yubayi'u mithlahu, yatakamilika.
Mhm. Naam.
Sitoweza mimi, au ikiwa nimeshajitambua ni nani, siwezi kwenda mimi nikampa bai'a, nikampa kura mtu ambaye ana sifa za Yazidi,
Mhm.
kwa sababu yeye yule mtu ambaye ni mharibifu, mtu ni mchafu, mtu ni mwizi, mtu uharibifu wote anaufanya, lakini mimi nikarudi nikampa kura yangu, itakuwa sijatekeleza maneno ya al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Mhm. Ndio ile ajabu, mtu anampa leo kura, kisha baada ya miezi kadhaa analia kwa miaka 5, kisha baada ya miaka 5 yule yule anarudi kumteua tena.
Ahsante, ahsante. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile mithli la yubayi'u mithlahu hajaitambua.
Mhm.
Hii ni kwa sababu lau angekuwa ametambua, kwa kuwa haya maneno al-Imam al-Hussein alayhi salam ni maneno ambayo ilikuwa anatuletea sisi ni message, anatuletea sisi ni mafunzo.
Mhm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni ibra, chukueni haya kwa kuwa ni ibra. Kwa nini al-Imam al-Hussein alayhi salam aliweza kutoka na familia yake na masahaba zake ili kuweza kwenda na kwenda kupambana na watu kama wale mpaka kuuliwa wote?
Mhm. Naam.
Ni kwa nini akafanya kama hivi?
Mhm.
Kwa nini na yeye Hakwenda akakaa kama wengine, au angekwenda zake Yemen.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa nini hakukimbia?
Naam.
Akaamua kukabiliana na haya? Ni kwa sababu ya haya mafunzo anataka kutuonyesha mimi na wewe.
Mhm.
Kuna misimamo ni lazima anapopatikana Yazidi wakati wowote, basi ni lazima Al-Imamu Al-Husaini awepo.
Mhm. Mhm.
Ni lazima, yani kwa maana sio Al-Imamu Al-Husaini kama Al-Imamu, yani ile misimamo na mifano ya Al-Imamu Al-Husaini iwepo, kwa sababu ikiwa ni kama wanavyosema
Mhm. Mhm. Naam.
wafasiri wa Qur'ani na wasomi wote wanasema kwa kuwa hii Qur'ani iko hai siku zote, kwa maana ile mifano inayopigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani inajikariri wakati wowote.
Mhm. Naam. Naam.
Tunaweza hapa tukapata huyu ni mfano wa Firauni, basi ni lazima sisi tuchukue mfano gani?
Mhm. Wa Musa.
Wa Musa.
Mhm.
Ahsanta. Huyu ni mfano wa Abu Lahabi, si tuchukue mfano gani?
Wa Mtume.
Yani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo sisi ni lazima
Mhm.
hizi historia kama na matukio yote yaliyotokea ni lazima kama vile alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe ni mazingatio, ibra.
Mhm. Naam. Mhm.
Tukiwa tutachukua kuwa ni ibra, basi na imani sisi tutafika.
Naam.
Lakini ikiwa tutachukua kuyafanya ni mizozo, kuzozana,
Mhm. Mhm.
mambo ambayo hayana umuhimu sisi kuingia. Na ndipo kuna mmoja katika maulamaa ambaye ni Sheikh Hassan Safar, kuna asante, alijaribu kukitoa kisa fulani, akasema hiki kisa utapata mara nyingine shekhe, kwa kukifupisha, asema shekhe mfano amekuja akazungumza jambo fulani ambalo hata halina umuhimu katika jamii, na yeye alitaja ni tukio ambalo limetokea.
Naam. Mhm. Nashiria kwamba tuna dakika moja tu malizia. Naam. Mhm. Naam.
Alipolitaja lile jambo halina umuhimu, huyu wa pili kwa sababu yeye analiona kwake ni muhimu, siku ya pili yeye badala ya kuzungumza mambo ambayo yataifaidi jamii akamjibu yule, na yule shekhe siku ya tatu akamjibu yule, yule siku ya nne akamjibu yule, Muharramu ikamalizika yote,
Mhm. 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 Siku ya tatu. Naam. Ikawa ni silsila ya majibizano.
ikiwa ni silsila ya majibizano. Kwa hiyo wapuzi itakuwa kina nani?
Mhm.
Sisi tumekaa kusikiliza, tumekwenda kupoteza muda wetu, ambapo utakuta mambo mengine hayana umuhimu.
Mhm. Mhm.
Wewe mtu aje kwa sababu umemwona yule ni mshia amevaa kanzu nyeusi, uje uanze kumsema vibaya na nini.
Mhm.
Yule ana itikadi yake, wewe ungemuuliza ni kwa nini unavaa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni lazima kila mtu aijue nafasi yake.
Mhm.
Akishaijua nafasi yake, basi atajua mimi nina nafasi gani katika hii jamii na masulia yangu, majukumu yangu ni yapi.
Naam. Mhm.
Inshallah katika kipindi kinachokuja, kwa sababu kama nilivyosema, haya mithli la yubayi'u mithlahu au mithli la yubayi'u sirran, kwa sababu kuna mwingine kweli atakuwa hajitambui yeye nani, lakini mwingine atajitambua, lakini baada ya kujitambua atakwenda kujitenga, kwa sababu ataona hii mimi wacha nijifungie.
Ni darsa tu. Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam.
Mwingine la, hatojitenga.
Mhm.
Mwingine ile kujitambua itamtoa kwenye mipaka.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo inshallah haya tutayazungumzia katika vipindi vinavyokuja, anapo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Naam. Naam, ahsantum, tunakushukuru Sheikh Abdul Ghani kwa wasaa wako huu. Kwa kweli tunazidi kufaidika. Nataraji pia wapenzi watazamaji mnazidi kufaidika kama sisi tunavyofaidika hapa kwenye studio. Kufikia hapa hatuna la ziada, ni kukuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala.